Katika mechi moja. Abdulkadir, labda kwa tathmini yako ya kile ambacho umekishuhudia kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili, lakini hususan tukijikita kwa ukuta pamoja na ulinzi wa Serengeti Boys, timu ambayo imeruhusu magoli mengi, tunazungumza magoli 12 katika mechi tatu.
Unaweza ukasema ni miongoni mwa timu ambayo ina ukuta dhaifu kwa sababu imeweza kuruhusu goli nyingi, lakini kuwa na ukuta dhaifu nafikiri ni kufanya rotation katika yale michuano ambayo tulikuwa tunaenda, Serengeti Boys ilikuwa inaenda ikiwemo CECAFA, COSAFA, lakini UEFA Assist ndio ilikuja kurotate squad na mwalimu alikuwa akiangalia jinsi gani anaweza akareplace Amiri Njeru na kumtafuta mbadala wa Ali Lutibiga, lakini mwisho wa siku tulivyoenda mashindano ya Ferwafa ndo yakatupa mwangaza kwamba tuna defense aina gani. Angalia goli ambalo tulifungwa dhidi ya Cameroon, angalia goli la tatu ambalo Rwanda anatufunga, yalikuwa ni magoli ya mistake ya ulinzi na yakaja kukaa kuna mwendelezo mkubwa hasa katika mashindano haya. Katika mechi ya kwanza mwalimu alianza na Arafat Siwakali pamoja na Ali Lutibiga, walionekana ni miongoni mwa defense mbovu kwa sababu ukiachana magoli matano ambayo aliruhusu dhidi ya Nigeria, lakini kuna magoli mengine zaidi ya manne ambayo kama Nigeria angekuwa na umakini mkubwa wangeweza kutumia nafasi ambazo waliweza kuzitengeneza. Kwa hiyo na binafsi naamini kwamba kutokuwa na defense mbovu, yani ukiwa na defense mbovu basi lazima uwe na kipa ambaye anaweza kailinda ile defense. Mfano tunaweza tukachukua mfano Manchester United wana defense mbovu, lakini wana kipa at least anaweza kuclear makosa ya defense. Lakini ukirudi pia katika timu ya taifa kumkosa kiungo ambaye alikuwa anafanya vizuri katika michuano ya hapa na Mustafa na Nkunku alikuwa katika ubora wake, Saidi Zanda kipindi fulani, lakini na Nkunku ndo alikuwa ni miongoni mwa viungo ambao wanacheza vizuri hasa katika eneo hilo la kiungo cha ulinzi, lakini mwalimu ameshindwa kumtumia vilivyo na unaweza ukaangalia mechi ya kwanza kamwanzisha mchezaji ambaye hakupata nafasi ya kwanza mara kwa mara, Ali Misungwi. Mechi ya pili kaenda kumchukua beki wakati anamtesti kama kiungo mkabaji kwa ajili ya kuja kuziba hizi loopholes ambazo zinaonekana. Na mechi ya tatu leo pia kachezesha viungo wakabaji wawili, bado mmoja anakosa zile trait ya kuwa kama kiungo mkabaji. Kwa hiyo nafikiri ni idara ambayo hatukuifanyia kazi, yani hatukwenda kuistadi zaidi jinsi gani tunavyoweza kudhibiti madhaifu yetu hasa tunapokutana na timu ama wachezaji ambao tunazungumzia wachezaji ambao tayari wengine washakuwa scouted na Manchester United, Ajax, Manchester City, yani wana ubora ambao kuzidi baadhi ya wachezaji wetu. Kwa hiyo nafikiri ni somo ambalo kama James amezungumza, kuna muda ambao Mungu anakupa mitihani afu inakuwa kama ni funzo kwa upande wako.
Sawa sawa, mitihani ambayo inakuwa ni funzo kwa siku za usoni ama siku zijazo. Tanzania ikipoteza mechi hiyo kwa jumla magoli 4-2 katika uwanja wa Taifa na kufuta kabisa zile ndoto za kuelekea katika nusu fainali na hatimaye kombe la dunia, shughuli ikiwa imeishia hapo. Tuitazame Tanzania ambayo ilikuwa ina nafasi kidogo. Amezungumza kutoka Ferwafa Rwanda pale, tuliona rahisi sana kufungika. Kulikuwa kuna nafasi ya Mirambo kubadilisha hili kuelekea katika michuano ya AFCON.
Nafasi ilikuwepo kwa sababu ukihitaji mechi za kirafiki inamaanisha unasoma sehemu ambayo uko na ubora na sehemu ambazo una mapungufu ili uweze kurekebisha, na kwenye ubora uendelee kupaongezea makali ile sharpness yako. Lakini sisi kwetu bahati mbaya tulikuwa na inexperienced coach ambaye mwenyewe anatumia michuano hiyo kujifunza joto na pressure ya michezo. Ni kocha mzuri na appreciate hicho, lakini still bado tulimpa majukumu mazito sana, kwa sababu kwa michezo yote ile tulivyokuwa tunacheza timu inafungwa idadi kubwa ya magoli. Kwa mwalimu ambaye ana experience angekuwa anajua ni vitu gani anaenda kuvifanya. Kuna gambo alikuja kuifanya kwenye hii mchezo uliofuata baada ya kuruhusu goli 5 ya kumleta mlinzi wa kati kuja kucheza kama kiungo wa chini. Kwenye zile mechi zake za majaribio hicho kitu Umeona?
Hakikuwepo.
Kwa hapo unaanza kuona Yes, unaenda kufanya hivyo vitu ndani ya mashindano.
Alijaribu hilo ndani ya mashindano.
Simlaumu, ila nazungumza kwamba tulimpa kitu kizito zaidi ambacho yeye kwake kilikuwa ni yeye ni mtu ambaye anapita, yani hapo kwenye CV yake kuna kitu kakiongeza, kashapata pressure ya joto na kujifunza na nini, lakini malengo ya nchi baada ya kutoka kwenye Gabon kuja hapa ilikuwa ni kufanya vizuri at least twende sasa kombe la dunia, ndio stage inayofuata.
Pengine uzoefu wa Gabon haukutosha kuelekea kwenye
Uzoefu wa Gabon mimi na uaga na uangalia kwenye under 20 na under 23 zetu. Still bado.
Yaani inaonekana tu tulienda kutengeneza watu wamekuja, tunasema tu tuna watu.
Pengine nazungumzia kwa engo ya kocha ambaye alikuwepo.
Yeah, alikuwa ni Shime. Bakari Shime, alikuwa na Kim, alikuwepo na yeye.
Lakini alikuwepo Mirambo.
Lakini still pale hakuwa mtu ambaye ni mtu wa nne au wa tatu huko wa kusikilizwa. Na unadhani kwamba pale alikuwa anaangalia wenzake wanachokifanya, lakini sio ambacho anaweza akaamua yeye kama yeye.
Sawa sawa. Hii goli la kwanza ambalo lilikuja mapema katika kipindi cha kwanza, goli ambalo lilionyesha matumaini ya aina yake.
Yes. Ni goli zuri na mimi binafsi lilinifurahisha namna ambavyo jamaa walikuwa wengi kwao, sisi tukakaa kwetu.
Yeah.
Tulivyokaa kwetu, wao ndio wakatengeneza ule mpira kwa vichwa mara mbili mpaka kumkuta Omari mfungaji, na nimependa hakuwa na kigugumizi. Alichagua, lakini yani unajiuliza huyu ni mshambuliaji. Mimi kuna mtu nilikuwa naangalia naye mpira akaniambia ukimwambia arudie hawezi.
Alichokifanya.
Nikasema hamna, usimchukulie hivyo kwa sababu ni beki lakini amefunga kama mshambuliaji kiasili. Unajua beki mwingine pale, kuna beki mwingine unakuja mpira kama ule anaweza akatetemeka, ajui hata afanyeje. Na ndio maana tunaona si mabeki wote ambao wanakuwa na utulivu wakiwa juu mbele ya goli. Wengi wao wanapiga mipira ambayo ni kama anauondosha kwenye hatari, kwa sababu ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya mara nyingi.
Anaweza akawa anataka kufunga lakini kama anaokoa.
Kama anaokoa. Lakini huyu alichokifanya, umekuja kwenye engo ambayo analitazama goli huku, lakini aliupress eneo la far post kwa kulia mbali. Hata golikipa huyu angalia aliposafiri, na huyu golikipa mimi kwangu ni miongoni mwa makipa bora kwenye stage hii ya makundi. Alichokifanya kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Uganda ndicho ambacho kilinionyesha tuna kazi ngumu tukikutana na Angola.
Dhidi yake.
Nilikuwa naona kwamba sisi tuna forward line hatari baada ya kuruhusu kuwafunga Nigeria goli 5, lakini golikipa wa Nigeria leo pia amenionyesha side nyingine ya kwake kwamba ana watu 10 bora juu yake, lakini yeye ni dhaifu kupitiliza kwa goli ambalo wamefungwa pia leo dhidi ya Uganda, licha ya kwamba wao wamefanikiwa kufuzu.
Sawa sawa.
Sasa ukimwangalia golikipa huyu alikuwa anahitaji watu ambao wana utulivu na uwezo wa kufinish kwa namna hii mbele ya lango, sio zile finishing za papara. Na ndio maana unaona namna ambavyo sisi tuliweza kupata hilo goli, lakini alikuwa pressurize, walitulia. Ile pasi ambayo imepigwa kwenye goli la pili la kusawazisha inakuonesha maturity aliyokuwa nayo yule Zito. Unapoambiwa alienda kufanyia trial Manchester United, Manchester United si sehemu kwanza wana academy bora ukiangalia. Miongoni mwa academy bora tatu ama timu za vijana tatu England ni miongoni pamoja na Manchester.
Kwa kile alichokifanya hautilii shaka kwa nini amepata nafasi hiyo.
Yes. Kwa nini amepata nafasi ya kuwa pale sehemu ambayo wako wakina Joe Gomez wanapikwa
Sawa sawa. Tukitazama pengine kasi ambayo Serengeti Boys walianza nayo, tulitegemea kuona bao hili likisawazishwa kwa muda ule, ikiwa ni free header unaweza kusema hivyo. Tatizo linabaki kuwa pale marking kwenye eneo la ulinzi.
Ni sehemu ambayo labda kutokana na aina ambayo hawa wachezaji wanao hawa Angola, amemzungumzia Zito ambaye ndo alikuwa man of the match na ndio amepiga hiyo pasi.
na ndio alipiga hii pasi
Basi ukifanya mistakes ambazo zinaweza zikatokea pale, na ni jinai sana mkute mchezaji anakuja kupiga free header katika eneo lenu tena la pili, achana na eneo ambalo la kwanza, hajafanyiwa marking yoyote, na kama vile vile angeweza kukosa, kuna mchezaji mwingine ambaye angeweza kuja kutumia ile nafasi. Kwa hiyo ni makosa ambayo ni endelevu, na sio pale tu, chukua magoli 9 ambayo Serengeti Boys wamefungwa. Magoli mengi unakuta ni yani mabeki wakati wanashindwa kuwa na mawasiliano mazuri, na hilo ndo jambo ambalo limemfanya Oscar Milambo pia kuwa na wasiwasi kuja kumuongezea beki mwingine wakati katika eneo la kiungo. At least wanapoondoka ama wanapokuwa stretched, yeye anakuja kufanya cover up nzuri, lakini vile vile naungana na James kwamba hakuwa na experience ya kutosha. Mwisho wa siku Serengeti Boys wameweza kufungwa magoli mepesi sana sana, sawa sana goli ambalo leo wamefungwa Nigeria ni miongoni mwa magoli ambayo sana sana utalaumu, yani utazungumzia errors zaidi kuliko ubora wa mfungaji.
za wote. Na kwa Nigeria unaweza ukaona errors, individual errors, lakini kwa Tanzania unaona collective mistake.
Tuangalie
Angalia hili
Organization nzima.
watu wangapi wanakaba kwa macho.
goli. Yes, angalia wale mabeki afu muangalie yule kipa. Unajiuliza pale ule mpira ulishapita, alikuwa anajaribu kutaka kwenda wapi? Alikuwa anataka kufanya nini? Ile imepigwa rainbow close na mpigaji lengo lake ni kuwatafuta watu wa kule. Whether nikitoka kwenye mstari wangu wa goli nikacheze mpira.
Mpira.
Kama siwezi kwenye mpira basi niume kwamba huu mpira unavuka huku, nijaribu kuja kuchezea kwenye nguzo ya pili.
Engo ya pili.
Kama nitashindwa basi mshambuliaji ama mfungaji awe na ubora wa kuweza kunirudisha nilikotoka, ili watu waseme kwamba jitihada zilionekana. Makosa yamefanywa na mabeki. Angalia aliposimama Njeru, angalia huyo beki Alfati ambaye unataka kumtumia kama holding, sehemu aliyokuwepo kwenye hiyo picha, unaona kabisa mistake zilikuwaje. Nilikuwa namsikiliza Utai wakati anazungumzia ile goli kwamba yule beki angekosa lile goli, kuna mwenzake pia angekuja kuclear makosa ya yule.
Sawa sawa.
Unajiuliza walikuwa wapi?
Bao la pili la Angola lilikuwa ni la mkwaju wa penalty.
Obvious huwezi kumlaumu sana zaidi ya kumsifia Kapita. Kapita ni miongoni mwa wachezaji ambao wana target nzuri na hatuna kipa ambaye labda anaweza kusifika katika engo hiyo ya udakaji wa penalty, na Makipeto ameonyesha udhaifu huo hasa mechi ya kwanza alidaka Mwinyi akaja akaonyesha udhaifu katika mipira iliyokufa. Mechi ya pili tukafungwa goli ambalo ilikuwa pia mpira uliokufa dhidi ya Uganda. Unakuja kuangalia japo kwa engo ile utamsifia tu moja kwa moja mpigaji ambaye ameweza kufunga katika mechi ya kwanza, mechi ya pili kashindwa kufunga na leo amefunga magoli mawili. Kwa hiyo anakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza kwa idadi, na so far ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa kocha mwenyewe nimemsikia anasema anatarajia kwamba anaweza akawa kuna transition nzuri kutoka katika hii under 17 yake kuja kumtumia pia katika kikosi cha Angola katika michuano inayokuja.
Sawa sawa James, katika kikosi cha Serengeti Boys pamoja na kuwa na mapungufu mengi, kuna kitu nimekiona, uwezo wao wa kutoka nyuma kurejesha matokeo, kwa maana wakifungwa wana uwezo wa kusawazisha, ndicho ambacho wamekifanya leo, kupata magoli 2-2.
Wanakuwa na hasira
Wanakosea pale ambapo tayari wameshapata goli, nini wafanye?
kuweza kulinda walichokipata.
Ndicho ambacho kimetokea katika mechi ya leo, wakafanikiwa kupata bao la pili.
Walifanikiwa kufunga bao la pili na nilimuona Agiri Ngoda. Nafasi ya mwalimu pale inaonekana kwa sababu alijaribu kugambo kuingia na washambuliaji watatu tofauti na ambavyo amekuwa akiwatumia wawili. Lakini sasa shida ni kwamba walimpa, unajua goli nyingi ni goli mbili ni nyingi sana.
Yeah.
Ila unapokuwa na kikosi kama cha Serengeti, timu ambayo ina uwezo wa kuruhusu goli 3 plus, kwa sababu mechi zote imeruhusu 3 kuendelea.
Plus
Timu ambayo inaweza kuruhusu 3 plus inakufanya ufunge Mungu. Ushaona kwamba mimi weakness yangu iko wapi? Iko kwenye defense. Natakiwa niongeze ubora wangu kwenye nini? Kwenye eneo la ushambuliaji. Kwa sababu ukiipima licha ya kwamba timu imefungwa goli nyingi, lakini imescore goli nyingi ambazo kuna baadhi ya timu hazijaweza kufika goli 6, sio goli ndogo, ni goli nyingi.
Na wenyewe wamefunga.
Lakini sasa umeweza kufunga 6. Hapa ndio itakiwa twende na zile falsafa, nifunge 6, nifunge 6 nikufunge 7. Inawezekana kwenye mpira 5 nifunge 5 mimi nikufunge 6. Kwa sababu huku tayari nina mapungufu. Ila nikuja kuona kulikuwa na shida ya kuiunganisha hii timu. Mashambulizi yao, namna ambavyo walikuwa wanatengeneza. Uganda walitoka na clean sheet, unajua kwa nini? Uganda walituona sisi tulichokifanya kwenye mchezo ambao wa kufuzu ule wakati tunacheza nao hapa, wakatufunga ile, wakaenda mpaka kwa Ethiopia wakachukua ubingwa. Ile plan walikuja nayo hapa hapa ile. Walimwangalia Kelvin, wakaenda kumtengenezea mtu ambaye anakaa naye. Alafu then alipo Kelvin anakofungua, kwa sababu mimi nimemuona anafungua zaidi pembeni, ukimuona kule anakoenda anaenda na mtu, afu kuna watu wana cover pembeni.
anamsubiri
Yaani ukimweza huyo mmoja, kuna mwingine anakuja. Walichokuwa tushinda physique hiyo moja, lakini mpikaji wa mipira yetu Morris alikuwa anaikosa huduma fulani ambayo alikuwa anapewa na Jefferson Oliver Twist, ambaye bahati mbaya akuwepo na mwalimu yes, huyo N'Golo Kante
Oliver Twist alikuwa anafanya kazi ya kumlinda.
Kante
ambaye watu wamemsifu sana kwenye michuano, lakini bahati mbaya ndio hivyo. Na jana mimi nilivyoona tu press, mwalimu ameanza kusema kwamba hapa tunacheza lakini kuna watu wamezidi, hiki kipimo mimi sikiamini, watu wamezidi, kimeshindwa kugundua. Ni kweli kuna hoja, lakini tayari nikajua wapi tunakimbilia. Mimi nilikuwepo kule kwenye mchezo wa Cameroon, nimeangalia mechi ya Guinea na Senegal. Brother, wale jamaa sio under 17. Watu wale brother, nilikuwepo na Paul Michel, ni scout.
Kwa macho tu umetazama ukaona sio sawa.
Sio macho. Yule namba 9 wa Cameroon, ule mguu kwa mtu ambaye ana miaka chini ya umri wa miaka 17. Si semi kama excuse, wao wameselect watu wao na wamepita kwenye MRI scan.
Na wamepita katika vipimo.
Marai.
Yeah.
Sisemei hilo. Sasa sisi ndo tujifunze na sisi labda kwenye kuselect watu. Ila wale eti kusema watu wa aina gani?
To select watu aina gani?
Kwa sababu sisi tumeselect watu wafupi. Galmedel Tumi ndo namkumbuka, Labda na Cannavaro, mabeki wafupi ambao walifanikiwa. Hapa wanasemaga watu wa zamani hapa wanasema kulikuwa na mtu anaitwa Masato enzi hizo, ni mabeki wafupi ambao walifanyaje, lakini niliona kwa macho yangu Gal Medel yule Mchile amecheza Inter, amecheza QPR pale England, akaenda kucheza hadi Uturuki huko.
Chile.
Ndio nilikuwa namuona ana kile, ana uwezo wa kukupa hicho, lakini tafuta saizi beki gani ambaye ana chini ya 6. Sisi tulikuwa nao wale wadogo. Angalia, yani mtu unamuona kabisa huyu ana sifa hiyo, lakini kimo kinamhukumu kuweza kufika.
Kinamwangusha.
Ndio kama hawa makipa, yani unamuona kabisa instincts ile ya kunusa, anticipation na positioning ya goalkeeping anayo, lakini kimo chake na ile miamba vinafanyaje?
Vinapishana.
Vinatofautiana, anashindwa kufanyaje? Anashindwa ku deal na hivyo vitu. Sasa ukija ukiangalia kilichokuja kutokea kwa timu kama Angola ambayo inaonyesha ina watu pale mbele ambao wamekamilika, mfano huyo Zito ana ubora ambao umejionyesha.
Hili ni bao la tatu.
Ya, hilo ni bao la tatu ambalo angalia hizo sarakasi hapo, watu wawili wameenda, sisi wetu angalia wanavyoanguka. Yani yule Njeru ameanguka kule peke yake, sio? Hawa wana finish hapa na bado, yani kuna mmoja angekuwa akiukosa anaenda kufunga.
Kuna mtu nyuma yake pale. Kuna mwingine
Kumalizia.
Mwingine huyu akiukosa huyu anafunga. Yani magoli yao yote yana hizo. Huyu akiukosa huyu anaenda kufunga.
Anamalizia.
Ila angalia hapa mwenye jezi namba 8 wa Tanzania.
Salum.
Unajiuliza alikuwa anawaza nini?
alikuwa anafanyia nini?
Alikuwa anataka nini kufanya? Alikuwa anataka kufanyaje labda?
Hayupo.
Kwa hiyo unakuta collective team ilikuwa na makosa mengi ya kimbinu, mengi ya kiufundi. Kwa hapo pamoja kwa moja responsibility yote inatakiwa ifanywaje na mwalimu, kwa sababu tuliwaona mwanzo tukawasifu mpo bora kwenye kuattack, ila defense ndio ina shida. Mechi ya pili sehemu ambayo ilikuwa na matatizo ikaja kuwa na matatizo zaidi, afu kule ambapo mlikuwa na ubora mkaflop mkashindwa kabisa.
Sawa sawa.
Kuna nini?
Abdulkadir, bao la nne hili ambalo likamaliza kila kitu na kuipa tiketi ya Angola katika hatua inayofuata.
Unaendelea kuwasifu ama kusifu yani linki kati ya viungo wa Angola na washambuliaji, kwa sababu ni goli ambalo limetengenezwa. Mwangalie Nelinho ambaye alitengeneza ile goli kabla mfungaji kuja kumalizia, ni ubora wa aina yake. Na imenikumbusha kitu kimoja, hawa ni wachezaji ambao wanacheza sehemu ambazo wanajuana, yani ile mawasiliano yao yako vizuri sana, na ndio maana mfungaji akaweza kuja ku point sehemu gani aweze kupeleka, na washajua weakness. Unajua sisi tumeshindwa kutambua kitu kimoja. Sisi tushajua sisi ni dhaifu labda katika idara ya ulinzi, na katika yani tushajua udhaifu wetu huo, basi lazima kuwe na mpango mkakati maalum kwa wachezaji ambao ni hatari. Angalia mechi ya kwanza, kuna mchezaji ambaye anahitajika na Arsenal, akimaliza hapa anaenda kuja kwenda yani kufanya trial Arsenal, yule jezi namba 13 Akinkunmi Amoo alikuwa ni msumbufu sana, yani alikuwa mipira yote anapewa yeye, lakini
Try. Sasa yule Kudabashi leo ungemkataa kwenye mechi ya Uganda.
wamembana.
Yaani kama Kevi ambavyo walifanywa na Uganda. Ametolewa King Kumiamo. Ametolewa, yani kila anachofanya vile vile kuna mtu yupo, afu kuna mtu anakava nyuma yake.
Watu wamefika.
Tayari washammaka, washamfahamu.
Kwa unaona sasa hapo mbinu ya mwalimu. Juzi kwenye mchezo kati Senegal, wakati Cameroon wanashinda mechi yao, wanamfunga Morocco zile 2-1.
2-1.
Mchezo uliofuata ulikuwa ni wa Guinea na Senegal. Mimi nilikuwepo juu, Cameroon wanakuja kumaliza na nani? Wanakuja kumaliza na Senegal.
Na Senegal.
Nilipokuwa nimekaa pembeni yangu alikuwa assistant coach wa Cameroon. Alikuwa na karatasi yake. Mimi nilikuwa namsemesha sana, ila mara nyingi yani kunijibu kulikuwa ni kudogo, kwa sababu kuna vitu alikuwa anavitafuta mle. Na alichokuwa anakiangalia zaidi, alikuwa anaangalia ubora wa Senegal uko wapi na wao wanaenda kwa beat wapi. Mwishoni akaniambia siri ambayo mimi nimeiona hapa, hawa jamaa wamewafunga sio kwa sababu ya skills. Hawa wameselect watu ambao maumbo kwanza sio rafiki. Afu Guinea ni wengi, maumbo yamekubali. Alafu walichokuja kwa beat baadaye walilazimisha kuwakimbiza, yani wawahamishe kwenye staili yao ya kufanyaje, ya kucheza. Sasa umeona hilo ni hizo, huo ni ubora wa bench la ufundi linapeleka wapi? Kwa wachezaji wao, kwamba hao tushawaona kwenye kucheza, si hatuwezi kwenda nao.
Sasa
Wanapiga pass, wanatengeneza nafasi, creativity kubwa, twendeni tupige long pass, twendeni tuwakimbize, tujaribu kuwafungua. Na wale watoto upepo ulikata.
shughuli inakuwa imeisha, wamefanikiwa. Sawa sawa, tujiridhishe sasa kutazama tu msimamo Wa kundi A ukoje baada ya Nigeria pamoja na Angola kwenda katika hatua ya nusu fainali, Nigeria wakikusanya alama 7 baada ya kushinda mechi mbili na kutoka sare hii leo, wakati Angola wao na pointi 6. Uganda wamekufa kiume, unaweza kusema, kutokea Afrika Mashariki. Tanzania wakimaliza katika kundi hili wakiwa hawajapata pointi hata moja. Pointi hata moja.
Hata mmoja.
Bila shaka si performance nzuri ambayo imeonyeshwa na kikosi hiki.
Na tumepoteza michezo yote mitatu.
Tumepoteza mechi tatu,
Michezo yote mitatu
Mechi tatu.
uwiano mkubwa wa magoli tumeruhusu zaidi
imefunga magoli 12 na kufunga magoli 6.
Goli 12.
magoli 6. Kwa hiyo
Tutazame mara ya mwisho timu inahusisha kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, tukiangalia kwa umri wote kwa ujumla kuingia katika michuano ama kumalizika kwa qualification za kuelekea AFCON. Tanzania ilimaliza katika nafasi ya mwisho
hii 2002
2002
Tanzania afu
ikiwa haijapata pointi hata moja. Ilikuwa na Benin, Zambia na Sudan.
ilifunga goli moja tu hii.
Goli moja tu, magoli 13.
na wakafunga goli 13. Lakini hii ni mechi sita, si ndio?
Hizi mechi 6.
Mechi sita. At least waliweza kwenda.
Benin akavuka, Zambia, Sudan, Tanzania. Unaangalia Benin hapa ilikuwa ni michuano ya vijana vijana huko unakuja saizi si, ni miongoni mwa timu zilizofuzwa kwa mwaka huu. Walipotea hapo, lakini ukiangalia
Hii ni AFCON ya wakubwa.
Ya wakubwa.
hii ni wakubwa, sio vijana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho unakuja kuangalia sisi tulikuwa chini sana. Miaka mingi sana ilikuja tukawa tupo kwenye pote ambazo tulikuwa tukitoka na matokeo ya kuridhisha kiasi mpaka tunajipa ile matumaini, ikiwepo ule mwaka ambao tulifungwa hapa na Elderson Pelembe dakika ya 4 tu ya mchezo. Baada ya kuwabana kule kwao tukaja hapa
Sawa sawa. Hii ilikuwa ni timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na Serengeti wao katika michuano ya AFCON wakiwa hawajapata pointi hata moja. Kuna tofauti hapo wakati AFCON ikiwa vizuri, timu ya wakubwa
Basi huku
huku chini tunafanya vibaya.
ya wadogo inakuwa dhaifu hali. Hebu tusikilize kocha baada ya mechi ya leo.
Kwanza kwa niaba ya technical staff wote tunaomba kutumia nafasi hii kuwaomba msamaha Watanzania ambao walikuwa na matarajio makubwa kwa vijana wao. Sisi kama technical staff tulijua tumefanya maandalizi ya kutosha. Ni bahati mbaya sana kwamba maandalizi yamekuwa hayatoshi kushinda kwenye haya mashindano. Mimi kama mwalimu wa timu nawajibika kwa 100% kwa kila ambacho kimetokea, kwa sababu mpaka meli inazama mimi ndo nilikuwa nahodha wa meli. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaomba radhi kwa matokeo ambayo tumeyapata. Naamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo sisi kama technical staff tumejifunza, lakini nchi imejifunza na kuona kwamba kama kutakuwa kuna wakati mwingine wa kufanya maandalizi, then tunapaswa kufanya zaidi ambavyo tumefanya, ili mwisho wa siku tuweze kuyaishi matarajio ambayo tunakuwa nayo.
Oscar Mirambo, kocha mkuu wa Serengeti Boys, akisema anaomba radhi kwa Tanzania, lakini akianza na kuwafahamisha kwamba maandalizi hayakutosha kuelekea katika michuano.
Kwa maana gani?
Kauli yake hii ikoje?
Maandalizi yalianzia timu ilipokuwa Alliance. Ni miaka mingapi iliyopita mpaka tumefika hapa?
miwili.
Yale ni maandalizi. Inawezekana kulikuwa na changamoto, lakini kuna timu hazijapata hiyo michezo ambayo wamepata, hazijapata hizo tournament ambazo wamezipata.
Na hizi safari za kwenda Uturuki,
Yes, Uturuki, nakumbuka Botswana, Uturuki,
Angola,
COSAFA ile
COSAFA, Angola hapa na
tumeenda Rwanda mara mbili,
na Rwanda tena
Rwanda, Uganda, Burundi.
Burundi, umeona mechi nyingi sana, na zile zote tulikuwa tunakuja na kikombe kile.
hazitoshi, hazitoshi, sikasema mwenyewe.
Hazitoshi vipi? Sema mimi nimekubali tu kwamba yeye amebeba nani zote anazichukua. Yeye alikuwa nahodha, ametuangusha bwana Oscar mwenyewe anamuita Pep, ametuangusha hicho cheo cha Pep, hakitoshi bwana Oscar. Pep sisi tunamheshimu, tunajua uwezo wake.
Sema Ahmed.
Ana nafasi ya kujifunza, amepitia kitu hapa, ni kocha mzuri, ameonyesha hiyo nia na ameaminiwa, lakini bado tunahitaji kupata ambao wako bora zaidi. Jana juzi wakati naangalia mechi kule, kuna mtu aliniambia hapa ndo time ya timu zetu kuselect makocha. Unaona hao watoto wanavyocheza, yani timu zinacheza kabisa, yani unaona. Alafu unajiuliza hawa ni under 17.
Makocha sasa wa wapinzani wetu.
Wa wapinzani wetu, sio sisi eti ndo tufanyeje yani.
Ala. Sawa sawa, James pamoja na Abdul Kadir, nipo nao hapa. Inaitwa Ahmed Abdallah, hili ni Joto la Afrika. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Bado endelea kuangalia Azam TV, naitwa Ahmed Abdullah. Hili ni Joto la Afrika, tukitazama michuano ya AFCON Under 17 2019. Bado tunaangalia kile ambacho kimetokea katika kundi A, tukimsikiliza Ali kabisa kocha wa Serengeti Boys Oscar Mirambo akisema kwa upande wake. Kwa sasa tuende upande wa pili wa Angola.
So we win. We have that goal in our minds when begin the precisely 1 year ago when we begin the program, and at that time we are really, really, really happiness. Just because it's very important for Angola FA, it's very important to our clubs in Angola, to the big clubs. This is a work of big clubs, minor clubs, associations, and we achieve, and this is the work of everybody who work in youth football in Angola. So I'm the face here, but in my back there is too many people working to that. So congratulations to them. And right now I think most part of the people inside home are thinking really can give us help to have more conditions to develop not only the youth football, all the football in Angola. So for everybody who works there, my congratulations, because this is a goal achieved for everybody.
Kocha huyo wa Angola akitoa pongezi kwa watu wengi ambao wapo nyuma yake. Inaonekana kama ni mtu mmoja kocha amefuata mafanikio, lakini ni watu wengi sana wamehusika katika mafanikio ya Angola, akianza mwanzo kabisa mwaka mmoja matayarisho ya hichi ambacho kimetokea hii leo kuelekea katika kombe la dunia yalianzia huko, lakini vile vile anajionea fahari kwa vilabu soka la Angola kwa ujumla, na pia akiomba msaada zaidi kuelekea mbele sasa katika michuano ambayo ipo mbele yao. Huyo ni kocha wa Angola. Sasa tuwasikilize mashabiki wa soka hapa Tanzania ama Watanzania wenyewe wamepokeaje matokeo ya Serengeti Boys. Naomba radhi kwa tatizo hilo la sauti. Itakapokuwa tayari tutasikiliza hisia za Watanzania wamepokeaje hilo ambalo limetokea hii leo, Tanzania ikifikia mwisho wa safari yake ama ya ndoto yake ya kwenda kushiriki katika michuano ya kombe la dunia. Tunafahamu mwendelezo ama kuvifuatilia vipaji hivi imekuwa ngumu sana hapa kwetu. Tunakumbuka kikosi ambacho kilikwenda Gabon kule kwenye michuano ya AFCON. Ukianza kuangalia mchezaji mmoja mmoja alikuwa katika kikosi kile yuko wapi, inakuwa ni tabu mno. Na pengine unapozidi kuendelea kuwepo katika mchuano, kuna mawakala wapo wengi sana hapa wakitazama ni mchezaji gani anaweza kuwafaa. Safari hii kuishia hapa kumewanyima wachezaji hawa ama kikosi hiki fursa gani hasa?
Kuna athari kubwa sana kuishia kwenye hatua hizi, kwa sababu wale waliokuja wanapata fursa ya kuangalia waliofanya vizuri, kwa sababu mchezaji mzuri mara nyingi anathibitika kwa kuisaidia timu.
Timu ya
Timu ya taifa.
Anachokifanya Zito unakiona, anachokifanya yule Silverde namba 7 yule wa Angola unakiona, unaangalia kile kinachofanywa na baadhi ya wachezaji labda kama Akin yule wa Nigeria, unaona Ibrahim Jabel leo kasawazisha goli.
Kapeta.
Kwa hiyo unazidi ukifanya kazi nzuri ukaifanya timu isogee, unazidi kuwapa wale sababu nyingi za kukutazama na kukuona. Kwa kuna level itafika tunakupambanisha fulani na fulani, alafu then wao wanachagua zaidi kwa mtu ambaye ameonekana sana ana nani. Nilimsikia mmoja kati ya hawa agents anasema alienda na timu ya taifa ya South Africa, ni Amajimbos nadhani, walienda kombe la dunia under 20. Matarajio yalikuwa ni makubwa sana na kuna wachezaji wengi pale watu walikuwa wanajua sasa biashara imefika kwenye wakati wake.
Lakini wakafika kule wakapoteza mechi zote. Hata wale wachezaji ambao ni wazuri, watu waliambiwa kuna mtu fulani nenda kamtazame, yani mtu timu imemwangusha kwa ujumla, yani timu imefika stage imekuangusha na hakuna hicho. Unaona tulivyoenda Gabon, tulishaambiwa kuna wachezaji wana timu sijui South Africa, maneno yalikuwa ni mengi kuliko vitendo, lakini wote tunao hapa ni Alingazi ambaye na yeye safari yake haikuanzia pale, ilikuja kufanyaje, kutengenezwa hapa hapa, kwa sababu ni connection ya Nizar Alfan na Alex Mofo ambaye alicheza naye yeye huko Vancouver Whitecaps, akamwambia kuna kijana huyu, lakini haikuwa kutokea pale kwenye ile michuano.
Katika michuano ile.
Sasa unaona kuna athari kubwa sana ya kufeli kwa mwanzo kabisa, kwa sababu hawatoi room ya kuona hivyo. Haya, saizi unaenda Tanzania, unaenda kuscout defender gani? Timu ambayo tayari ina makosa yale ya kiujumla. Unajua, lingekuwa ni errors za mtu mmoja, ni rahisi kusema huyu tu samaki ameoza, mtoe pembeni, si masela, tutakaanga waliobaki tutafanyaje?
Mtakula
Tutakula ugali. Lakini yanaonekana ni makosa ya wapi?
Ya watu wengine.
Ya wote. Sasa ukianza kusema, mtu anasema naenda kuscout timu ya Serengeti Boys defender, hata wale wenzake wanaanza mshangaa kwamba we unaenda kutafuta nini?
vipi bwana?
Holding midfield yupi? Hatekelezi majukumu yake, timu inaanza kuwa beaten kuanzia eneo la kati. Mechi 3 goli 12 inaanzia wapi? Striking line imeonekana imefanya kazi kubwa. Kuna mmoja kama huyu anaweza akawa tayari watu walishajiridhisha huko mbali na nini na nini, lakini na yeye kile kilichotokea labda kwenye mechi ya kwanza, ile uwezo ambao aliuonesha sio ulioonekana kwenye mchezo wa pili, sio ulioonekana kwenye mchezo wa tatu, kwa sababu kwa mbinu za wenzetu walitafuta namna ya kwenda kumdhibiti. Nimezungumza kuhusu Uganda na yule mchezaji wa Nigeria ambaye sisi ndio walitupoteza kabisa. Wao waliangalia mbinu za kwenda kumdhibiti, na leo ukiangalia mechi yao Uganda walikuwa bora, yani ni issue tu matokeo baadaye, na walikuwa wanacheza na mtu ambaye ana ubora, ila kama ingekuwa tu ni mtu dhaifu tungekuwa tunazungumza Uganda wangeweza kufanyaje kumfunga Nigeria, na ingeweza ikatokea surprise, Nigeria angebaki licha kwamba alikuwa ameanza kupata yeye matokeo mazuri kwenye michezo miwili yake ya kwanza.
Kweli.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba inatunyima fursa, kwa sababu wale watabaki wataangalia tena hizo nusu fainali, wanakuja kuangalia fainali, mshindi wa tatu, wanajiridhisha zaidi zaidi na zaidi.
Mshindi wa tatu
Na ndio maana unaona hata sehemu zingine huko kuna wachezaji ambao watu wanawaona kwamba kwenye vijana huyu anaweza kuja kuwa hatari zaidi.
na kwa umri chini ya miaka 17 ni wakati wa kuwa na consistency kama anavyosema James. Ulifanya vizuri katika mchezo wa kwanza, wa pili umeflop, wa tatu umeflop. Consistency ni kitu cha muhimu sana. Umri, pumzi ipo.
Watu wanaona tu ni gambo hiyo.
Lakini tuangalie sasa nani ana nafasi kubwa katika kuyabadilisha haya. Akiwa kama mchezaji pengine Kelvin John alionekana kung'aa kwenye mchezo wa kwanza. Mchezo uliofuata watu wakajua mbinu zake wakambana. Akiwa kama mchezaji unaangalia individual brilliance ama kocha naye ana kazi yake. Bwana umezidiwa hapa, toka fanya kitu kingine.
Yeah.
Umeelewa lakini?
Na unaweza ukasema ni mchezaji kwanza, lakini kuonesha ile individual skills, lakini ni swala la mwalimu. Ukija ukiangalia tumecheza na walimu ambao ni wakubwa. Mwalimu wa Ghana, mwalimu wa Nigeria ni miongoni mwa walimu ambao walichukua World Cup ya vijana under 17 2013, akahamishiwa under 20 2015, akachukua tena akarudishwa under 17 kwa kuja kufanya vizuri. Kwa hiyo anajua jinsi gani kama leo amefeli mchezaji fulani, labda tumemzungumzia King Kumi Amo, labda ameweza kubanwa, bado utaona kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao watawajua jinsi gani ya kuweza yani watapewa nguvu ya kuweza kuendeleza kiwango.
Ndio.
Lakini tunakuja kwenye kesi labda ya Uganda, kesi ndogo sana. Yule mwalimu aliyokuja hapa na Uganda na alitufunga goli 3-1 ni tofauti na huyu. Alikuja Peter Onen, lakini sasa hivi yuko aliyekuwa mwalimu under 17 ya Ghana. Yaani unaona kabisa link huyu kutoka Ghana, Nigeria, afu mwalimu wetu alikuwa ni mwalimu wa pili labda wa tatu kipindi ambapo timu yetu inaenda kule Gabon. Kwa hiyo kuna kuwa yani hata ukivalue katika mizani obvious, Oscar Mirambo bado ataendelea kuwa chini kimbinu. Na huyu mwalimu alimjua kama kuna striker yake alikuwa ni hatari alipokuja hapa, alikuwa anaitwa Abdul Wahid Hidi. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walifunga goli 4 hapa. Lakini katika ile michuano ya CECAFA ambayo iliwapa nafasi wao wakaweza kufuzu, alivyokuja hapa akaonekana kuflop. Mechi ya kwanza alikosa nafasi 3 za wazi, akamtoa na kuja kumuingiza mchezaji mwingine ambaye at least alionekana kuweza kupush team na kuweka linki nzuri. Lakini amwangalie Abdul katika mechi yetu sisi ambayo alivyocheza alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walitengeneza nafasi katika magoli matatu. Kwa hiyo ni nafasi ya mwalimu kumjenga, na utambue pia hawa ni vijana, na vijana unajua wanahitaji, yani wewe ukiwa mwalimu unahitaji uwe kama ni mzazi, mwanasaikolojia na apart labda ya vitu vyote vya kiufundi ambavyo unaweza ukampa. Kwa hiyo ile kumjenga na kuwa na psychological intelligence kipindi ambacho hafanyi vizuri, nafikiri ni jambo bora sana na la msingi, na ndio maana hawa vijana wa Nigeria wamekuwa na consistency kwa sababu wana mwalimu ambaye anawajua tangu under 17, akaenda nao under 20, karudi nao under 17, ni specialist. Lakini tofauti labda na mwalimu wetu akimwona Kevin, sometimes unaweza ukaangalia timu yetu kuna kipindi ilikuwa ikicheza nahisi alikuwa anawaambia tu Morris, ukipata mpira mpe Kevin, shughuli iishe yani.
Sasa Kevin akiflop na anathubutu kumtoa.
Shughuli itakuwa imeishia hapo.
Yaani mwalimu ana uwezo akawa na ule uthubutu wa kumtoa mchezaji ambaye ni key kwetu sisi, yani kwa maslahi ya mbinu zako. Unajua ukiwapa ambacho hawakifahamu ni tofauti na test ya kitu ambacho wanakifahamu. Umeona Agiri Ngoda ameingia leo, ana dakika chache lakini kaweza kuscore goli moja. Kuna mechi zilikuwa zinahitajika hivyo. Abdul Wahid ni moja kati ya nyota kwenye kikosi cha Uganda, lakini aliflop.
Alitolewa.
Acha huyo, kuna yule namba 10 ambaye wanamuita Modric. Mechi ya kwanza ametokea bench, amekuja kucheza dakika 10, lakini ndo best player kwao.
Kakaire.
Na mechi zingine zote zilizofuata kafanyaje? Kacheza yani full unamuona. Lakini sisi tulikuwa tuna uwezo wa kuthubutu, mwalimu ana uwezo wa kuamua kwamba hii dakika 45 Kevin haiwezekani hapa, hebu njoo kwenye ubao.
Yes, John Edmond.
Wapi wewe unaanzia wapi kwanza vilambo?
Sasa unahisi kwamba umewaangusha watu wote?
Wewe hata mwalimu lazima uwe na hizo. Yaani mwalimu ambaye ni mzoefu, amekomaa, anaifahamu kazi yake, akiona tu hapa kimeshindikana kwa namna yoyote ambavyo nimemtengeneza. Kuna mwingine labda ambaye hawamfahamu, inawezekana akawa na faida kwenye timu, ana uwezo wa kuthubutu kufanya hivyo. Tumeona dunia nzima hii hayo huwa yanatokeaga. Yaani kwamba huyu ndio profile, wanasema mchezaji mkubwa wakati wowote muda wowote anaamua mchezo.
Yeah, sawa sawa. Kwa sasa tuende tukasikilize kile alichokizungumza kocha wa Uganda baada ya mechi yake dhidi ya
In actual fact, I didn't even know what was happening there until the end of the game. So I didn't have any eye or ear over there. I was just concentrating on my game here because it was only a win that would put us through. And therefore, I didn't care what was happening there. So I didn't even know. After the game, Coach Muda asked me, what happened there? I said, I don't know. So actually, I didn't know what was happening there until after the game that it was announced on the, what do you call it, the PC that I had that Angola won.
Start with you and then you come together.
For us, we'll continue to keep the team together, maybe add one or two people because we're going to use this same team to play in the COSAFA tournament in Uganda. So we're going to keep them and then work on them a little more for that tournament.
Kocha wa Uganda huyo akizungumza awali kabisa, alikuwa afahamu kinachoendelea ama hataki kufahamu kinachoendelea katika uwanja wa Taifa, kwa sababu alijua yeye anachohitajika kufanya ni ushindi ama kupata ni ushindi tu, pointi 3.
Ushindi. Kama umeshindwa kupata ushindi matokeo
Yeah, ndio ungeangalia sasa upande wa pili kuna kitu gani kimeendelea, hivyo hakuwa na maana.
yani ndio ibidi anuse hapo kwamba la
Lakini cha pili amekizungumza cha muhimu ni kuendelea kuwaweka vijana pamoja, bado wana michuano mingine mbele.
kitu ambacho sisi tumekuwa tukifeli hapo ni sehemu ambayo mara nyingi tumekuwa tukianguka, na hapa unaweza ukaona ndio safari inashindwa, inatakiwa kuwa hapa, kwa sababu wale ambao walikuwepo kule wengi wanatumika kwenye under 20, na hizo mechi zo nyingi zimekuwa maandalizi ni hafifu. Unakumbuka michuano ambayo tulienda kucheza tukatolewa na under 23, tukatolewa na nani hawa? Na Burundi.
Na Burundi.
Yani zima moto iliyopigwa pigwa pale, umeona ile ilivyokuja kutokea. Sasa hawa nani anaanza kuangalia, kwa sababu saizi kama ikitokea michuano ya under 20 watu watawa concede zaidi wale ambao wanaonekana wanacheza sasa na ligi wameanza kukomaa.
Yeah.
Hawa sasa hawa nani ambao licha ya kwamba specialist kama mmoja ukimwangalia unaweza kukuta wapo. Bahati nzuri mimi nilikuwa naomba kama ilikuwa inawezekana hizi akademi zetu hizi licha ya kwamba zinaonekana zina nani, wangejaribu kuwa hivyo, na hata technical director saa hizi ndio kazi yake sasa kujaribu kuwaweka pamoja, kujaribu kuwa wanapata muda baada ya muda fulani, mnawaita, mnawatazama, Maendeleo nini kipunguzwe. Huwezi kuwa nao kwa muda mrefu. Unajua kuhudumia timu ni issue sana. Waliokuwa na bahati pale takriban 7 au 9 wako Azam pale, kuna baadhi wako Alliance, ila kuna wale wengine ambao akademi zao ndo hizo, yani unga unga mwana tu kwamba inaitwa academy kwa sababu imeonekana fursa, watu wanataka wakafanye una kitu unatakiwa uende ukafanye kitu fulani. Kwa hiyo hapo lazima uje uone kwamba kwa level waliofikia wanahitaji kitu, mafunzo bora zaidi kutokea hapa, wazidi kusogea.
Yeah.
Akirudi zaidi chini ndio inabaki tu historia. Tutakuwa tunaweka picha zao, tunauliza huyu yuko wapi, huyu yuko wapi na huyu yuko wapi kwa wakati huo wa mbele.
Sawa sawa, tusikilize mashabiki wa soka wa Tanzania wanazungumzaje baada ya matokeo ya Serengeti Boys. Tuunge naye Crispin Hauli.
Ni masikitiko kwa mashabiki wa soka, na tumeondoshwa tukiwa hatuna alama yoyote, huku tukiwaacha Nigeria pamoja na Angola wakikata tiketi ya kwenda Brazil. Pengine tupate maoni kutoka kwa baadhi ya mashabiki waweze kutuambia wamepokeaje matokeo ya timu yetu ya Serengeti Boys. Unaitwa nani?
Naitwa Shaha Maulidi.
Shah Maulidi, pengine matokeo haya wewe umeyapokeaje?
Matokeo kwa kweli ni mabovu ndugu yangu, na sijafurahi kusema kweli. Control ya wachezaji ni mbovu. Wachezaji kwanza waangalie upokeaji wa pasi, utoaji wa pasi, hata ukimbiaji, mchezaji unamjua huyu ni mzuri. Wametuzidi kwa kila sekta, kwa kila mechi zote wametuzidi. Watoto bado hawajitambui kusema kweli, ambao wameingia hapa uwanjani. Wametuangusha kitaifa. Hii ni taifa bwana, sisi tuna uchungu na taifa letu kama Watanzania. Hakuna anayetaka kukaraha siku zote. Nadhani umenielewa mkuu.
Shukrani sana. Bwana ndugu yangu sogea hapa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Zongo.
Hamisi Zongo, pengine matokeo haya wewe umeyapokeaje?
Kwa kusema kweli, tukiwa kama Watanzania tunaopenda michezo, tunaopenda soka, tukiwa kama mashabiki wa soka Tanzania, hii roho inatuuma vibaya sana, kiasi cha kwamba hii kwa mara ya kwanza kwa Tanzania kuishangilia timu ya nchi nyingine bila kuishangilia timu yetu, kwa kusema kweli inasikitisha. Mpaka sasa hatuamini, kikosi cha kwanza tukijui katika timu yetu. Kwa kusema kweli inauma, yani mimi sina la kuongea zaidi ya kusema inauma sana kwa Tanzania, inatuuma. Yani inatuuma sana.
Pole sana.
Asante brother.
Ndugu yangu, pengine kwa upande wako ukiwa ni mmoja wa Watanzania waliojitokeza kuipa nguvu Serengeti Boys, matokeo ndio hivyo, tumetolewa, hatuna nafasi tena, maana hatujambulia alama yoyote.
Bwana, mimi kama Mtanzania kwa kweli kitu cha leo kichotufanya sisi wa Tanzania kwa kweli mimi nimeumia. Muona kama ni Mtanzania. Na haya makosa ya hawa watoto, hii mechi ya tatu tunapoteza. Au sio bwana? Makosa ni yale yale. Kipa mbovu, mshambuliaji mbovu, mabeki wabovu. Kwa hiyo hata mimi nisiwape makosa hata wachezaji, hata kocha naye ni mbovu. Ajui formula ya kuwapanga wale watoto ili wacheze, sio watupe raha wa Tanzania. Kwa hiyo mimi inaniuma sana, sina mengi zaidi.
Asante sana, ni mmoja wa mashabiki hao. Ndugu yangu, wewe ni mwalimu wa kukufahamu, pengine waambie Watanzania unaitwa nani na umeionaje Serengeti Boys kwa michezo hii mitatu ambayo tumecheza na hatukuambulia alama hata moja na tukipigwa mabao mengi.
Mimi naitwa Eliakim Christopher, Mr. Kim almaruf. Tanzania nimefundisha shule za Makongo, nimefundisha Tegeta wakati wa kina Kudra Omari, lakini pia vilabu vya Tanzania nimefundisha Njombe Mji, nimefundisha Geita Gold na kipindi cha nyuma Bandari ya Mtwara. Dhambi moja kubwa na mbaya ambayo Tanzania itafanya isicheze mpira duniani, moja ni scouting, namna ya kutafuta watoto. Tanzania inatafuta watoto kwenye zoni moja, na inawezekana ni kwa kujua mtoto wa fulani basi, na haitembei Tanzania. Zaidi ya milioni 60 wa Tanzania wako watoto wengi wanajua mpira huko mikoani. Lakini dhambi ya pili ni kwenye selection. Niseme tu, mara nyingi wanasema coach huwezi ukamsema mwenzio, lakini niseme hata ukiangalia strategically timu inavyocheza, huoni kama timu kuna kitu imefundishwa. Hawa watoto wanacheza mpira wamekariri kwamba mpira ni kuupiga, kukimbia kwenda kwenye goli ya adui na kukimbia kwenda kukaa kwenye mazingira ya kuzuia. Lakini tunazuia nini? Moja, tunazuia njia kwa maana ya zone. Mbili, tunazuia mtu kwa maana ya tight marking. Lakini tatu, tunaangalia njia ya mpira unapita wapi ili tucheze. Watoto wetu wanafungwa goli nyingi mpaka aibu, kwa sababu hakuna kitu wanachokijua, wamekaririshwa kucheza tu. Sasa tuondoke kwenye aibu hii wa Tanzania.
Kabla sijarudi kwako mdau, pengine nizungumze na mdau, hebu tusoma hapo mbeba chungu toka Mwanza. Huyu bwana ametoka Mwanza, lakini leo timu imekuangusha. Una nini ya kuzungumza? Kwanza unaitwa nani?
E bwana, naitwa Samuel Kitundu almaarufu kama Mbeba Chungu wa Mbao FC, shabiki namba moja. Nadhani wanaonitazama kwenye TV wananikumbuka vizuri. Na hivi nimetoka Mwanza Na sasa hivi na siku ya 21, msinisukume nyuma. Nataka kuongea. Paka dakika hii nalala Kariakoo kwa shida. Wadau wanajua chungu changu hichi hapa. Nimekuja hapa siku ya kwanza timu ya Nigeria inaifunga Tanzania 5-4, iliniuma sana. Nikalala njaa. Siku ya pili tunapigwa 3-0, kama mnakumbuka wadau, si ndio? Imenuma, imenuma sana. Leo hii nikajipa matumaini nikasema hivi, haiwezekani Tanzania niache bila. Lazima nijipambe, nionyeshe uzalendo wangu. Imeniuma, imenuma, natumia gharama. Nimekutana na wadau wakanipa support, lakini bado nakaa kwa njaa. Yaani Watanzania wanataka mpira mzuri. Ogopa sana. Watanzania tumefungwa hapa. Watanzania wanashabikia Angola. Wanataka mpira mzuri, wanataka washinde. Vitu gani hivi? Wawatoe watu ambao sio mpira. Hii tunaumia. Tunaumia sana Watanzania. Yaani tunaumia taifa kubwa kama hili. Watu wanashabikia vilabu, wanaacha nchi yao.
Umepokea, unaitwa nani?
Naitwa Shabani Sudi.
Shabani Shuji. Umepokeaje matokeo ya Serengeti Boys? Yamekudisappoint kwa kiasi gani wewe?
Bwana, mimi nimepokea matokeo kwa hali mbaya sana, sababu kwa kifupi mimi nimeumia. Na kuumia kwangu mimi, yani kuanzia mechi zinaanza mpaka sasa hivi tumefungwa, kwamba sisi tulikuwa tuna support sana. Tunaisupport Serengeti Boys kupita mitaani, Kariakoo, sehemu zote tulikuwa tunapita kwa ajili ya Serengeti Boys, sababu ni wadogo zetu tunajua, na sisi wenyewe mpira tunaujua vizuri tu.
Ngoja tumalize na umoja wa mashabiki hapa. Bwana pole sana, naona ukilia. Kwanza unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mwalimu wa Mwalimu Mwalimu, ukipenda almaarufu unaweza kuniita Pacha wa Tanzania.
Matokeo haya ya kutolewa kwa Serengeti Boys wewe umeyapokeaje ukiwa kama shabiki namba 1 unakuja kila siku tangu mechi ya kwanza?
Kiukweli haikunifurahisha. Naumia sana. Mechi ya kwanza tumekula 5, mechi ya pili tumekula 3, mechi ya tatu tunakula 4. Sijui umenielewa? Naweza nikasema kwamba vijana wamepambana, lakini kuna mambo madogo tu ambayo yanatakiwa yarekebishwe, hususan kwa vijana wetu waliokuwepo, kwa sababu vijana wetu ni bado wadogo, wanahitaji support. Nikizungumzia kwa mchezo wa leo, mchezo wa leo ulikuwa mzuri, lakini kuna kitu ambacho kimeniboa. Kuna wachezaji wanatokea State, wengine wanatokea Uingereza, wengine wanatokea yani maeneo mbalimbali, lakini nashangaa wamewekwa nje. Mchezaji mwingine ndo namuona leo amefanya vizuri tu, lakini nimemuona leo katika mechi zote zilizopita, lakini ndo nimemuona leo. Sikujua kwamba alikuwa wapi. Ila kingine nilichotoka nataka nishauri, tumekosea, lakini tusilaumiane. Tujifunze. Hawa vijana waliokuwepo basi tusiwasahau. Tuwatafutie mbinu nyingine mbadala ili utakapotokea mashindano mengine basi tusifanye makosa kama haya. Ni hayo tu.
Tanzania hao wenye taifa lao wakizungumza jinsi ambavyo wamepokea matokeo ya Serengeti Boys. Watanzania wanapenda soka, Watanzania wanapenda sana michezo. Ndio maana utasikia kila mmoja anakuambia tumefungwa mechi ya kwanza, ya pili, wakitegemea pengine mechi ya tatu kuna lolote.
Beba chungu.
Kuna mengi sana yamezungumzwa hapo, kuna mengi ya kuyafanyia kazi na mengine pengine ya kurekebisha kidogo. Ambalo sijakubaliana nao ni kuishangilia timu pinzani. Especially ni timu ya taifa, uko nyumbani umeamua kushangilia timu ya taifa jingine. Tuna safari ndefu, tujifunze, tumekosea, lakini
Hapa mpango ulikuwa unatakiwa.
tutafanikiwa siku moja.
Nimemsikiza vizuri yule mwalimu. Mimi kuna kitu ambacho ameongea na nimeona kwamba kina logic kubwa. Scouting na selection ya wachezaji wetu. Yaani mimi tunaimba hapa kila siku tunasema, yani kuna position. There is no way unasema kwamba hapa unamtengeneza mtu, unakuwa unafanyaje? Unamdanganya. Ni sawa hapa tumetoka kuongea kuhusiana na vimo vya mabeki wakati kimo cha goalkeeper. Wewe tunakaa kila siku tunaangalia mipira huko. Ni lini yani mara ya mwisho mimi nimemuona goalkeeper mmoja tu yani kwa miaka mingi ya saizi ambaye ni ana kimo cha kiasi fulani. Alipita Atletico na alikuwa timu ya taifa ya Ureno. Yes, 2006 alikuwa ukiwa hivyo basi uwe na uwezo mkubwa kweli, ndio kama hizo kesi za kina Gary Medel. Kwa hiyo wenzetu wanafanya hivyo kwa kuselect.
Hawa walio sisi tujifunze kupitia hawa walioendelea kiasi.
Umemwacha Juma Kaseja.
Na Juma naye alikuwa na huo uwezo, lakini Juma umeona kuna vikingo ambavyo vilikuwa vinasababisha labda asitoke kwenda mbali zaidi, ilikuwa labda ni kwa hicho. Watu wengine walikuwa wanachukulia hivyo. Kuna watu wanawaangalia tu, yani unaweza ukawa uwezo wako wewe ni wa kiasi kidogo, ila kwa kuwa ni kijana na una uwezo mkubwa, na kuna mtu ana uwezo mkubwa ila kimo chake si rafiki, mtu anamchukua yule ambaye ana kitu, kwa kuwa ni mdogo nitamtengeneza. Hizi timu za wenzetu zinazofanya vizuri, angalia position za watu, vimo walivyokuwa. Yule Nigeria, yule kipa tunasema hapa mbovu na timu inafungwa kila siku, lakini angalia kimo chake. Kwa hiyo wanaacha afungwe magoli ambayo yatatokana labda na uzembe wake na nini na nini, lakini excuse isiwe kimo.
Sio urefu ama kimo.
Yeah, kile kimo, angalia zile miti zipo pale. Kwa hiyo ukisema eti tunasema huku kwenda huku ni ngapi, kwenda huku ni ngapi, kwenda huku ni ngapi, usimweke mtu ambaye unataka kumpa lawama. Mi wale makipa siwalaumu, waliowachagua ndo nawalaumu. Kipa mfupi unamwekaje sehemu kama ile?
Sawa sawa, nanong'onezwa hapa nikuulize James, vipi vimo vya magolikipa wa China, Japan, Korea?
Huko hao hawako kwetu huku bwana.
Na Ahmed unajua amegusia kitu hapa cha goalkeeper wa Nigeria. Nigeria na goalkeeper wa pili ambaye anacheza Bournemouth.
Abdulkadir, muda umekwisha, lakini muda umekwisha.
Kidogo aguse kidogo tu.
Sawa sawa, tupo katika joto la Afrika. Uzuri ni kwamba kipindi hiki unakipata kila siku wakati huu wa michuano ya AFCON Under 17. Taifa Serengeti Boys ikitoka hivyo, bado kuna timu nyingine ambazo zinaendelea kupambana kama unavyoelewa, Nigeria na Angola ndo wanaenda katika nusu fainali, lakini kesho pia inapigwa mechi mbili za kundi B. Nani kuungana na hawa kuelekea katika nusu fainali ya AFCON Under 17 mwaka huu? Kwa niaba ya wenzangu Abdul Kadir Saif na James Samuel, mimi naitwa Ahmed Abdallah. Endelea kuangalia Azam TV usiku.